Na Ahmad Hassan, mfungaji pekee wa goli la Mbeya Kwanza, ameipa tiketi timu yake ya kushiriki nusu fainali ya ligi kuu ya vijana under 20. Atueleze tu alidhamiria kufanya hiki au ni katika harakati tu za kutafuta ile tiketi ya kushiriki nusu fainali. Ahmad, mambo?
Poa kabisa. Kwa jina ninaitwa Ahmad Hassani.
Kwanza hongereni.
Kwanza nashukuru kabisa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hii salama na kumaliza mchezo wetu vizuri. Kwa kweli tulijipanga. Tulijipanga, Yanga ni timu nzuri, timu kubwa. Sisi ni tuseme underdog tuseme. Kwa hiyo tulikuja mchezo huu kama underdog, ila kikubwa mwalimu wetu na benchi la ufundi kwa kutupa maelekezo tumeyafanyia kazi, tunashukuru kwa hilo.
Mlionekana kutafuta nafasi na hatimaye nafasi ya moja kabisa ambayo mlipata mkaweza kuitumia. Nini siri hasa siku ya leo?
Kwa kweli na furaha sana. Na pia tulijitahidi kwa udi na uvumba kwa kupata goli kipindi cha kwanza tukashindikana, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatusaidia kipindi cha pili tukapata nafasi na nikaitumia.
Unajisikia kama mchezaji, hatua ambayo umefanya, jambo ambalo umefanya kushirikiana na wenzio, unafunga goli na linakuwa hilo hilo ambalo linawapa tiketi ya kushiriki nusu fainali?
Najisikia raha sana, furaha tena zaidi ya furaha sana, kwa sababu tuna nia ya kuchukua ubingwa huu safari hii.
Nusu fainali imepangwa na Coast ambao nao wameitoa timu nyingine kubwa, Simba Sports. Vipi kuelekea katika mchezo huo?
Kweli mechi itakuwa ngumu, ila kikubwa ni Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo Mungu akipanga kushinda tutashinda, asipopanga yote heri.
Mnaweka jitihada gani kuelekea huko?
Ni maandalizi tu mema mazuri.
Shukrani sana.
Asante.